Asanteni sana, nashukuru kama mlivyosikia. Kwa nini usiku wa uthubutu? Ni ili utoke hatua moja kwenda hatua nyingine lazima uthubutu. Na watu wengi wanaogopa kuthubutu, hasa watoto wa kike. Hata kwenye hii tasnia ya stand up comedy tumeona tuko wachache na hao ndio wenye kuweza kuthubutu. Maybe wengine walijaribu wakaishia njiani. Kwa hii si tu kwenye comedy bali kwa binadamu yoyote unatakiwa uthubutu ili uweze kufikisha yale malengo yako. Mimi sina mengi ya kuongea, labda nikaribishe maswali kabla sijaenda kumpa mheshimiwa akafunga hii nani yetu. Karibuni kwenye maswali, mtu yote mwenye swali anataka kujua nini, karibuni sana. Yes.
Na umesema hiyo wakuja itakuwa ni issue endelevu. Swali A, kwamba kuna baraka zote ambazo umepata kutoka kwa Koi pamoja na Seven Media. B, Tina tutamuona tena kwenye mambo ya Koi pamoja na Seven Media kwa sababu naye itakuwa jambo lake endelevu.
Okay, asante. Swali ni kwamba nafanya hivi na hivi na hivi, je, nitaonekana au sitaonekana? Okay, jibu ni kwamba bado nipo kwenye hizo platform, naendelea na nitakuwa performer kama kawaida. Kule ni performer, lakini hizi ni event zangu binafsi ambazo ni host. Kwa huku nitakuwa host, lakini kule nitakuwa performer. Na kuhusu swala la baraka zote nimepata kutoka kwa mabosi zangu wote wawili, platform zote mbili, kitu ambacho nimefurahia na nimeshukuru pia. Lingine?
Kwanza hongera sana kwa huo uthubutu ambao umechukua ukiwa wewe ni mtoto wa kike.
Asante.
Hongera sana. La pili, kwenye hiyo usiku wa uthubutu tutegemee kuona watu wapya ambao hawajaonekana kabisa, au kutakuwa na watu wale wale ambao tushazoea kuwaona, alafu baada ya hapo ndo tutakuwa na start sasa wale watu wako wapya kuona
Sawa. Sawa, hiyo siku utaona watu wapya, sura mpya kabisa, lakini pia utaona wale ambao umewahi kuwaona, kwa sababu hii ni comedy yetu sisi, tasnia yetu tunashirikiana. Huwezi ukamwacha tu mtoto bila kuwa kusindikizwa na mkubwa, lazima atamlinda. Kwa hiyo watakuwepo wapya na wale pia wa zamani pia utawaona. Yes.
Ya, swali langu ni kuhusiana na kuwepo na idadi ndogo ya watoto wa kike kwenye tasnia. Ni moja kati ya vitu ambavyo vipo, lakini Tina anafanya jambo kwa ajili ya kuweza kuwavuta watoto wa kike waingie kwenye hii tasnia ya comedy. Ni kipi ambacho umekipanga kwa ajili ya kuweza kuwaboreshea mazingira ambayo yatawafanya wao wawe comfortable na wavutiwe na hiki ambacho unakifanya?
Okay, asante. Cha kwanza ambacho nitawafanya wawe comfortable, mimi ndio nahusika na hili jambo kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa kike. Hakutakuwa na rushwa ya ngono hapo, kwa sababu hiyo pia ni changamoto kwa watoto wa kike. Hiyo ni namba moja. Kwa hiyo itakuwa room huru ya wao kufanya hivyo. Room namba mbili, nitawatengenezea mazingira ya kuweza kuandaa material, kwa sababu asilimia kubwa huwa wanaandaliwa na watu. Kitu ambacho ukiandaliwa material huwezi kuwa wewe, lazima utaenda kwenye engo ya yule mtu ambaye amekuandalia. Kwa hiyo mimi nitatengeneza namna gani ya kama darasa niseme au shule ya kuweza kufundisha stand up comedy ni nini, unatakiwa uweje, ufanyeje, ufanye nini. Kwa hiyo ni elimu pia ambayo nitaweza kuitoa kupitia hawa watoto wa kike. Samahani pia nilikuwa sijamaliza jibu lako wewe, nilikuwa nimelisahau kwamba ni tutegemee kuona tu burudani hiyo ya stand up comedy. Hapana. Burudani zitakuwa nyingi na pia kutakuwa na zawadi za heshima kwa vijana wote ambao wamethubutu kwenye tasnia zote, aidha comedy, aidha biashara, aidha chochote kile ambacho tunaona Tanzania ni aidha wa kike au wa kiume ameweza kufanya uthubutu kikatoa matokeo chanya kwa jamii, basi tutampa zawadi yoyote kwa hiyo siku. Kwa hiyo mtarajie tu burudani nyingi nyingi tofauti.
Labda kwa faida ya mtazamaji, labda kuna majina gani ambayo tutarajie tutayaona hiyo siku wachekeshaji?
Usijali, leo ilikuwa ni lengo la kutambulisha, ni kupiga kelele kwamba mjue nini kinaendelea, lakini baada ya hapa kila kitu kitakuwa wazi na mtaona na mtajua nani atakuwepo hivyo, na posta zitatembea za kila mtu ambaye atakuwepo. Msijali katika hilo. Lingine.
Samahani kidogo nijazie swali la brother.
Sawa.
Umegusia moja kwa moja kwenye rushwa ya ngono, kati ya kuzungumza kwenye rushwa ya ngono.
Hey.
Je, umeshawahi kukutana nayo au waga iko vipi rushwa ya ngono? Imekaaje hapo, unaichukulia vipi na
Okay, kwenye game hii ya sanaa kiujumla, sio tu comedy, hasa kwa mtoto wa kike ni changamoto sana. Yaani kama kuna mdada duniani ambaye amewahi kufika alipo bila kusumbuliwa na rushwa ya ngono, basi atakuwa na tatizo kidogo. Ni kitu cha kawaida, nishakizoea, nishanyimwa fursa nyingi kwenye hiyo engo, but namshukuru Mwenyezi Mungu mimi ni jasiri na siogopi, kwa sababu naamini kwenye kipaji, naamini kwenye Mungu, naamini kwenye uthubutu.
Tina, hapo hapo tubaki kwenye topic hiyo hiyo.
Yes.
Mimi binafsi ni miongoni mwa watu ambao kwenye peji yako anapita pita sana, na ulichokizungumza kuhusu ujasiri na uthubutu wako umekizungumza pia kwamba kuna mwana kama alikubania hivi kwa sababu ulimnyima tamu.
Yes. Yeah.
Sasa ni njia zipi ambazo Tina unazitumia wewe kuepukana na hilo, wakati unaona kabisa pana tobo na kuna dada anayekutazama leo hii, kuna tobo analiona, lakini anaombwa tamu kama wewe ulivyopokea?
Okay.
Cha kwanza, mimi namtumaini Mungu kuliko kitu chochote. Hiyo ni namba moja. Ukimtumaini Mungu lazima uwe na subira pia. Mimi sina haraka na mafanikio, sina haraka na maisha. Siwezi kutoa utu wangu eti kisa nipate kitu. Kwa hiyo kesho sitajivunia kwamba nilipambana nikafika hapa. Sitaweza kuwa na wewe ujasiri. Nitasema kwamba kuna mtu alinifanya nikafika hapa. Kwa kama anamheshimu Mungu na anamtumikia Mungu, hizo vitu ni dhambi. Kwa nini nisimuombe Mungu wangu akanipa kile kibali na uwezo na neema kumiliki hicho kitu ambacho nakitaka kwa mtu ambaye yuko radhi nitoe utu wangu ili anipe fursa? Sawa, sisemi kwamba mimi siwi na wanaume au sitongozwi au sifanyeje, hapana. Pointi ni nini naizungumzia? Kuniambia nikupe rushwa ya ngono ndio unipe kazi, hilo ndio tatizo ambalo mimi siwezi kukubali. Lakini huenda ukanipa fursa, ukanipa nafasi nikafanya vizuri. Mapenzi ni hisia. Maybe kesho ukaniambia tunakupenda, ushanipa kazi, ushafanya kazi. Ni swala mimi kukubalia, kukatalia au kuwa na wewe. Lakini usiniambie kwamba kuna dili hapa ila siwezi kukupa mpaka rushwa ya ngono. Hilo dili siwezi kulikubali, na sina haraka na maisha, sina haraka na umaarufu. Nadhani tangu nimetoka kujulikana ni 2019 mpaka leo niko, kwa sababu siogopi. Yaani niko hapa, siendi juu sana, siendi chini sana, siogopi kupoteza, siogopi kwa sababu nina Mungu ambaye namtumaini, ambaye anaweza kufanya chochote kwenye maisha yangu. Lingine,
Na vipaji hivyo nachukua watoto wa kike tu na wa kiume.
watoto wote nachukua vipaji vyote, wa kike, wa kiume, umri wowote, as long as unajua una kipaji, karibu. Nimemaliza. Asante, naomba nimkaribishe mheshimiwa kwa ajili ya kufunga. Nawapenda sana, tukutane tarehe 7 hapa Cinemax Mlimani City. Asanteni sana.
Habari za muda huu? Kwa majina naitwa Joe Amani, ni mwakilishi kutoka Jomi Limited. Sema tu machache, sisi tumewiwa kumsapoti dada yetu Tina kwa kuwa tumeona ni mwanamke wa kwanza mwenye uthubutu. Kwa hiyo tumeona uthubutu kweli kweli. Tunatoa wito kwa makampuni mengine nayo kufungua milango, kufungua njia. Dada atawatembelea na watu wakuja, wamekuja nao watapita. Tuwafungulie njia, tuwasapoti, kitu hiki kiwe cha mfano. Asanteni sana, tukaribishe dada.
Okay, sorry, hapo kwenye kusupport kidogo nilisahau. Jamani, hili jambo haliendi bila support. Haijalishi wewe nilikukataa jamani. Hili ni jambo langu sasa. Kuna namna ufanye kitu jamani, nakaribisha makampuni yoyote ambayo wanaona yako tayari kuwa sponsor, kutusponsor. Jamani, tusapotiane. Kama unaona una biashara yako na kampuni lako likubwa, unaweza ukatia mpunga, unaweza ukanitafuta. Jamani, karibuni. Swala la kuniomba na nini ni swala lingine, lakini swala la kunisupport ni swala muhimu, kwa sababu ukisupport mtoto wa kike mmoja unakuwa umeokoa wengine 10 nyuma yake. Ni hivyo, tunawaomba sana makampuni makubwa, wafanyabiashara wakubwa, tunaomba mtusapoti katika hili. Asanteni sana, ninawapenda sana. Tukutane tarehe 7. Asante.
Asante.